Sasa ni saa 9 kamili majira ya Afrika Mashariki na saa 10 kamili majira ya Afrika ya Kati. Hii ni Grand Lac 1 TV, the sound of news. Ukitaka kupata habari zetu, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share. Grand Lac 1 TV, TikTok, Grand Lac 1 TV, Facebook, Grand Lac 1 TV, Instagram. Hapo utakuwa namba moja, sio namba 2 wala 3, namba moja kupata habari zetu, yaani habari za uhakika, habari zilizochujwa zina uhakika ndani mwake. Kuna kilio kilikuwa kikilipitikana huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yaani nasema kilio, yaani malalamiko, yaani malalamiko yalikuwa yakipitikana sana huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, sehemu zote, sio mkoa wala ni sehemu zote. Kilio hicho kilikuwa kinaletwa na wanani? Tega sikio usikie. Kilio hicho kilikuwa kinaletwa na wake wa askari, yaani mabibi wa askari ambayo waliofariki kwenye shamba la mapambano, ambao walifariki kwenye shamba la vita, ndio walikuwa kililia government ya nchi. Sisi wanaume zetu walikuwa askari, wanaume zetu walikufa kwenye shamba la mapambano, wanaume zetu walikufa kwenye, wameshika bendera mkononi. Tuko tunapata pesa kwa mwezi 30,000, tuna watoto, tunalipa nyumba, watoto wanasoma. Hizi pesa 30,000 zitatusaidia nini? Kilio hicho kilifika kwa mkuu wa nchi Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi. Alikaa chini pamoja na timu yake wakalifikiria jambo hilo, na kweli tukiangalia hata sisi 30,000 ya makongomani itasaidia nini kwenye familia ya mtu ambaye alipigania nchi? Ikumbukwe katiba hii ilikuwepo tangu mwanzo, kuanzia 2012 13 sheria hii ilipitishwa. Yoyote ambaye atakufa kwenye shamba la mapambano lazima askari atakuwa anapata ule mama ambaye anabaki na watoto atakuwa anapata mshahara ule ule ambao alikuwa anapata mume wake, na mambo mengine mengine, ma indemnisation, indemnité, ile machenga machenga ile ambayo inakuwa inatoka huko kwenye mavikundi NSSF, unaona eh? Zote watakuwa wanapewa, lakini kuanzia 2012 2013 mpaka sasa hakuna hata senti moja walikuwa wanapewa. Hakuna hata senti moja walikuwa wanapewa. Sasa mkuu wa nchi alifikiria swali hilo, akalikamatia njuga. Kwa sasa hivi ambapo tunaongea, hiyo walikuwa wanapata 30,000. Kwa sasa hivi wamefanya mara 1,000. Kama ulikuwa unapata 30,000 utapata 300,000. Kama ilikuwa 300,000 utapata 900,000, 600,000. Ila kwa sasa hivi wanapata wavevu wanaume zao ambao walikufa kwenye shamba la vita. Kwa sasa hivi ambao tunaongea mimi na nyinyi mnanisikiliza kwenye kipaza sauti hichi cha radio Grand Lac 1 TV, yaani ni radio ya ukanda huu wa maziwa makuu, wanapata 300,000 na ushe, yaani 350,000, na kuna wengine wanapata 700,000, wengine 800,000, yaani kulingana vile mme wako alikuwa akipokea pesa. Kama alikuwa kanali, ile mshahara wa kanali ndio utapata. Kama alikuwa ajida, ile mshahara wa ajida ndio utapata. Kama alikuwa jenerali, ile mshahara wa jenerali ndio utapata. Yaani hapo tunawapongeza serikali ya Felix Antoine Tshisekedi Na waziri mkuu wake Mama Judith Suminwa na timu nzima, wote ambao waliongozana kwa pamoja ili kuungana mkono kwa kupanguza machozi ya wabibi wa askari yao, kwa sababu na wewe ni watu. Ndio maana ulikuwa unasikia kila kukicha wakuluna, kila kukisia kukicha, kwa sababu ni wale ni walikuwa watoto wa askari walikufa. Wataenda wapi? Baba wao alikufa, alikufa na alikufia kwenye shamba la vita. Lazima wafanye matendo hayo, lazima wafanye hayo matendo. Ndio maana ulikuwa unasikia hapana hapa kuluna, hapana hapa wanaua watu, hapana hapa wanapora vitu. Ila kwa sasa mambo yameenda vizuri, kilio chao kimesikika na wanapaswa waboreshewe maisha zaidi, kwa sababu hao ni wanaume ambao walikufa kwenye shamba la vita, ni wapiganaji walikuwa wanapigania nchi. Wanapaswa waboreshwe maisha zaidi, waangalie watoto zao ambao wanasoma, wawekee free na misaada mingine mingine hivyo. Hii tumefikisha sauti ya wamama hao ambao walikuwa wakilia, wanatoa machozi yao kwa kupigania haki yao na haki ya wanaume zao ambao walikufa kwenye shamba la mapambano. Sauti imesikika na sauti imetolewa na sauti imekubalika. Grand Lac 1 TV, the sound of news.